Okay. Yeah, happy Sabbath.
Happy.
Yeah, nafurahia Mungu ametusaidia tukakusanyika tena kwa ajili ya ibada. Nataka tuweze kuangalia swala kuhusiana na kuinua msalaba katika wakati huu wa kuhubiri the third angel's message, lifting the cross in the third angel's message. Na nataka tuangalie, tusome kitabu cha First Peter chapter 4 verse 1. Kuna uhusiano kati ya the cross and the third angel's message. Kuna uhusiano kati ya the cross and the third angel's message. First Peter chapter 4 verse 1. Nasemaje?
Nasema, basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake,
Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake,
ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile,
ati sisi tujivike na silaha ya nia ile ile,
kwa maana yeye aliteswa katika mwili, ameachana na dhambi.
Kwa maana yeye aliteswa katika mwili, ameachana na dhambi.
Na dhambi.
Kwa hiyo tunataka kuangalia vile Mungu anataka tuinue msalaba wakati huu wa the third angel's message. Na tunajua third angel's message, Revelation 14 verse 9 to 12 na Revelation chapter 13 verse 1 to 5 ni ujumbe ambao unafunua mnyama, sanamu na alama na hesabu yake. Mnyama ikiwa ni upapa, sanamu ikiwa ni muunganiko wa makanisa na serikali za United Nations ukianzia kule Marekani. Alama ya mnyama tukijua ni ibada ya siku ya kwanza ya wiki ya kulazimishanwa ambayo itakuja kulazimishanwa wakati wa mwisho. Na pia tukijua kwamba hesabu ya jina lake 666 ni jina la yule ambaye ndiye atakuwa anaongoza hiyo muunganiko ambaye tunajua ni Papa wa Rumi, akivikwa lile vazi ya kwamba yeye ndiye anatawala, si anadai anatawala mbinguni, duniani na chini ya maji. Pia tukielewa kwamba 666 pia ni namba ya inahusiana na mambo ya uchumi kulingana na Second Chronicles chapter 9 verse 13 ni namba ya utajiri. Kwa hivyo hiki ni kipindi tunaita the New World Economic Order. Huu ni mfumo wa the New World Economic Order, ambao mfumo huu wa the New World Economic Order tunauona katika Revelation 17. Kwa hivyo huu ndio mnyama upapa ambao ulitawala Ulaya katika kipindi kinaitwa the Dark Ages, na pia ambao utakuja kutawala ulimwengu wote in the new world, katika the new world order. Wakati huyu atakuwa ama alikuwa atawale huyu mnyama wa pili ambaye ni Marekani. Na tunajua juzi for the first time in history wachagua papa ambaye ni Mmarekani, na hiyo ina uhusiano mkubwa, ina uhusiano mkubwa. Tunaona wakati walichagua Pope from Poland, Pope John Paul, saa hiyo ndio Marekani walishikana na Papa se wakaangusha USSR 1989.
Yes, sir.
Kwa hivyo unapoona wakichagua Papa from Marekani, basi kuna kitu wanalenga, kuna agenda ambayo ni upapa pia wakishikana Marekani sasa ni ku take over the whole world, ku take over the whole world including the USA ambayo ndiye the glorious land, na pia kuteka kila system, iwe ni dini, hata kanisa la Mungu ambalo linafananishwa na glorious land, kanisa la Mungu la Sabato. Pia kuteka uchumi wa dunia. Ukisoma Daniel chapter 11 verse 43 utasikia atakuwa na mamlaka juu ya hazina zote za Misri, kumaanisha kwamba he will take over the economic world. Kwa hivyo tuelewe hiyo ndio ajenda kubwa ambayo sasa huyu wakishirikiana na huyu wanakuja kufanya, na kusudi lake, lengo kuu ni kuweza nao Kuenact the mark of the beast, na tunajua mark of the beast wakati wa mwisho itakuwa ni sheria ya Jumapili ikilazimishwa na mamlaka ya dini na serikali na mamlaka ya uchumi duniani. Na hiyo tunaisoma katika Revelation chapter 17. Tunaona katika Revelation chapter 17, tunaona huyu mwanamke ambaye ni Vatican akiendesha huyu mnyama. Ufunuo 17:18 anasema yule mwanamke ni yule mji mkuu ambao unaendesha serikali za dunia, unaendesha wafalme wa nchi. Kwa huu ni Vatican City ikiendesha all other kingdom. Huyu anakalia mnyama, mwanamke huyu anakalia mnyama huyu pia anakalia maji, maji tunajua ni watu, na pia anakalia vichwa. Anasema anakalia vichwa saa vichwa ni headship, leadership ya system zote. Kwa hivyo hii ni Vatican ikiendesha hii kupitia kwa anaitwaje huyu mwanamke? Mystery Babylon, kumaanisha kwamba pia anafanya mambo yake kisi. Kwa hivyo anaendesha kupitia kwa secret society. Na ni society gani inaendesha? Huyu anatumia kuendesha serikali na dini na vitu vyote. Anaitwa the Jesuit Order, a secret organization ambayo ilitengenezwa mwaka wa 1540 na mtu anaitwa Ignatius Loyola after the Reformation. Reformation ililetwa na kina Martin Luther, na wakati Martin Luther alileta Reformation, basi kukawa na makanisa ambayo yalijitenga na kanisa la Roma, makanisa mengine kukawa na Waprotestanti ambao walijitenga na kanisa la Roma, na pia kukatokea serikali ambazo ziliweza kujitenga, wakakataa kuwa chini ya mamlaka ya upapa. Kwa hivyo Reformation iliweza kuweka huru makanisa na serikali zingine zikakataa kuwa chini ya upapa. Kwa hivyo upapa ukaanza kikosi cha kufanya nini? Kuwaigiza tena na kuwarudisha katika utumwa wa upapa. Kwa hivyo Jesuit Order ndio the greatest enemy ya our liberties. Jesuit Order ndio adui mkubwa kwa the liberties, zikiwa religious liberty na zikiwa civil. Tumeanza kuona mataifa ya ulimwengu hata Kenya, Uganda, Tanzania wakipigana freedom tunaita freedom of expression. Mnafikiri nani ana control? Ni huyu tu. Kwa mnapoona serikali zidara, sio tu idara za serikali, iwe ni military, iwe ni security, iwe ni government, wakipigana na liberties, basi mwelewe kumekuwa na change. Kuna vile huyu anafanya nini? Ana control sasa the governments, ana control security, ana control every sector. Na ishara ya kwamba ana control ni kupigana na liberty. Kwa hivyo wakati kama huu basi Mungu anatafuta watu ambao watainua msalaba wa Yesu. They will lift the cross of Jesus, they will lift Jesus. Hata kama ni kwa ajili ya kuteseka, hata kama watateseka, wainue msalaba wa Yesu. Na hiyo ndio ujumbe nataka tuangalie kuhusu vile sasa tunaitwa kuinua Yesu, kuwa na the mind of Christ ambayo ni ya suffering. Basi tuombe. Tunakushukuru Baba, tunaomba utusaidie hapa ndani tuweze kuwa tayari kuinua msalaba wa Kristo, ambao msalaba wa Kristo haujawahi shindwa. Kristo alishinda, alimshinda shetani, akashinda nguvu zote za giza, na tunaamini sisi tukiwa na Yesu, tukiinua msalaba wake, utatupea ushindi, maana tutakuwa zaidi ya washindi. Wakati huu Baba, tunaomba tunapoenda kuangalia kuhusu the mind of Christ ambayo ina shida, tunapoenda kuangalia kuhusu msalaba wa Kristo ambao huwa una shida, ambao hujawahi shindwa, Baba tunaomba usaidie ili nasi Baba tuweze kuinua msalaba wa Kristo na tushinde. Tunaombea wenzetu wote ambao wako kila mahali duniani wakiabudu katika roho na kweli. Tunaombea Waadventista wa Sabato, wasaidie wainue ukweli wote kama vile ulivyo ndani ya Kristo, especially wainue ukweli wa kuhusiana na Kristo akiwa msalabani, Kristo akiwa patakatifu patakatifu akituombea. Tusaidie kuinua amri zako, tusaidie kufunua siri za mwana wa kuasi, Tusaidie katika yote, hata kanisa hili Baba, utusaidie na uweze kuongeza washiriki hapa. Katika jina la Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
In the midst ya kufunua mnyama, Revelation 13, katika in the midst ya the beast tunaona mwana-kondoo ambaye alichinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hiyo ni Revelation 13 verse 8. Ya, pia inasemaje?
Revelation 13 verse 8.
Yeah.
Inasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Kwa tunaona ibada mbili pale. Tunaona ibada ya mnyama na pia tunaona mwana-kondoo ambaye pia analeta ibada ya Mungu. Mwana-kondoo aliyechinjwa kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Wakati misingi ya ulimwengu ilikuwa inawekwa, ni msingi gani uliwekwa wa ibada?
Saba.
Ni Sabato. Genesis chapter 2 verse 1 to 3. So ibada ya Sabato ikishikana na mwana-kondoo ndio watu wanahitajika kuwa nayo ili waweze kukataa kuabudu mnyama na sanamu ya, kwa sababu ibada ya mnyama na sanamu yake, mnyama naye alifanyaje? Alibadilisha ibada ya Sabato akaleta ibada ya siku ya kwanza ya wiki, kama vile catechism zinakubaliana na hiyo. Hii ni catechism inaitwa Convert Catechism of the Catholic Doctrine, iliandikwa na Reverend Peter Gaiman. Hii ni 12th edition, iliandikwa mwaka wa 1937 na iliandikwa England. Page 50 inasema hivi: Which question, which is a Sabbath day? Answer, Saturday is a Sabbath day. Another question, why do you observe Sunday instead of Saturday? Answer, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Saturday. Now, another question, why did the Catholic Church substitute Sunday for Saturday? The Church substituted Sunday for Saturday because Christ rose from the dead on Sunday and the Holy Ghost descended upon the apostles on a Sunday. Unasikia kanisa la Katoliki halifichi ya kwamba ndio walibadilisha Sabato kutoka Jumamosi mpaka Jumapili. Ijapokuwa sasa hapo wanaongeza ujanja ya kwamba walibadilisha Sabato kutoka Saturday mpaka Sunday kwa sababu Kristo alifufuka kutoka kaburi on a Sunday. Sasa swali liko hapa. Kama Kristo ndiye alibadilisha Sabato sababu ya kufufuka on a Sunday, ni lini basi angetangaza? Ni AD 31 ama ni AD 336? Si ni AD 336? Kwa hivyo hiyo ndio argument tunahitajika kuargue, sababu hii ndio argument inatumika hata na Protestanti ya kwamba ibada ya Jumapili ilitokana na kufufuka kwa Kristo on a Sunday. Kama hiyo ndio basi ingetangazwa mwaka wa AD 31, not AD 336. So ni vizuri tujue hiyo argument vizuri, sababu hii ndio argument ambayo inakuja kutumika, na hata hii ndio shetani atakuja kutumia. Tunajua kwamba wakati wa mwisho Biblia inatabiri kutatokea makristo uongo, Mathayo 24:24, na Kristo uongo ni shetani atakuja kama Kristo ya atasemaje? Atatumia hayo madanganyo ya kwamba yeye ndiye Kristo na atakuwa anafanya miujiza mikubwa na atadanganya watu ya kwamba yeye akiwa Kristo sasa ndiye alibadilisha Sabato kutoka Sunday mpaka Saturday mpaka Sunday. Kwa hivyo ni vizuri hiyo argument tuiweke mbele, kwa sababu hii ndio itakuwa madanganyo ya mwisho. Kwa hivyo in the midst ya ibada ya mnyama inaposukumwa na kulazimishana na huu muungano na huu mnyama wa pili ambaye ni Marekani, wakishikanisha dini za Kiprotestanti na serikali ya hata Wasabato wakiwa pale, tunaelewa General Conference Seventh Day Adventist Church wameanza, leadership imeanza kusema the protest is over, especially yule ambaye anaitwa Ganoune Diop amenukuliwa mara nyingi akisema ati kanisa la Katoliki upapa ulibadilika katika second Vatican Council. Kwa hivyo tunajua kwamba ikiwa wamekumbatia upapa, then General Conference ya Seventh Day Adventist Church, then wakati wa mwisho pia haitakuwa na nguvu ya kufanya nini? Kukataana na one creed, one creed ambayo inaletwa na one day of rest and worship, ambayo sasa ni Sunday worship ikilazimishana through a Sunday law. Kwa hivyo pointi ni hii, wakati huu wa mwisho tunaitwa kuinua. Wakati shetani anainua mnyama akuja kutawala, wakati anapoinua sanamu ya mnyama ikuje kulazimishanwa, pointi ni kwamba wakati alama ya mnyama inainuliwa ikiwa sheria ya Jumapili na hesabu ya jina lake 666 ikiwa ni jina la huyu ambayo ni anajiita Vicar of the Son of God ama representative of the Son of God, ambayo Kilatini na Kiroman inakuwa 666. Basi wakati lazima tuinue sasa. Kuna mtu, kuna yule anaonekana akiinuliwa. Soma Revelation 14 verse 1. Mwana-kondoo anahitajika ainuliwe.
Nasema, kisha nikaona natazama,
Kisha hiyo jina kisha ni continuation. So baada ya kuona mnyama na sanamu yake na alama yake na hesabu ya jina lake, anasema kisha nikafanya nini?
Kisha nikaona natazama,
Kisha nikaona natazama,
huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni,
huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Zayuni,
na watu 144,000 pamoja naye,
na watu 144,000 pamoja na yeye,
wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika kipaji vya uso zao.
Kwa hivyo wakati wa mwisho, wakati sanamu ya mnyama inalazimisha alama ya mnyama aidha kwa kipaji cha uso ama kwa mkono, Revelation 13 verse 16 to 17. Wakati wanalazimisha alama ya mnyama na hesabu ya jina lake, wakati 666 inainuliwa, then nani anaonekana amesimama katika mlima Zayuni? Mwana-kondoo. Mwana-kondoo ni Kristo akiwa amefanya nini? Amechinjwa na ako na akina nani? 144,000 wenye jina lake limeandikwa tena wapi? La jina la Mungu limeandikwa wapi? Ya, kwa hivyo mwana-kondoo akisimama na 144 ama 144 wakisimama na mwana-kondoo wakiwa na jina la Mungu kwa forehead, hiyo ndio sasa kitu ambacho Mungu analeta kupigana na mnyama, sanamu yake na alama ya mnyama na hesabu ya jina la ya, na jina la Mungu likiandikwa katika vipaji vya nyuso inamaanishaje? Ni the seal of God. Revelation 7 verse 2 to 4 tunaona the 144 wakiwa na the seal of God. Sasa hapa haisemekani wako na jina la Mungu, lakini wanasemekana wako na nini? Soma usikie. Revelation chapter 7 verse 2 na 3.
Nasema, nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya juu, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai.
Eha. Eha.
Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msidhuru nchi
Akawaambiaje? Msidhuru nchi wala bahari wala miti,
wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Ehe, alafu endelea, kina nani wakawekwa muhuri hapo mbele?
Nikasikia hesabu.
Ehe.
Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000.
Ehe. So Revelation chapter 14 verse 1 ni sawa sawa na Revelation 7 verse 2, 3 na 4. Kwa hivyo jina la Mungu kuwekwa kwa forehead ya watumishi wa Mungu ni sawa sawa na muhuri wa Mungu kuwekwa katika forehead ya the 144,000. One of the characteristics of the 144,000 watakuwa watumishi wa Mungu. Tunakuwaje watumishi wa Mungu? Sababu lazima kwanza uwe mtumishi wa Mungu ndio uwekwe muhuri. Tunakuwa watumishi wa Mungu wakati tunapochagua kuwa watumishi wake, na hii tunaichagua kwa kumchagua Kristo awe Mwokozi na Bwana.
Bwana. Ukimchagua Kristo awe Mwokozi na Bwana katika maisha, sasa Kristo ndiye anakuajiri katika huduma yake. Mahali anaona wewe unaweza fanya kazi vizuri vizuri, sababu anasema shamba lake ni kubwa. So sehemu yetu sio kuchagua mimi nitaajiriwa wapi. Sehemu yetu ni kuchagua ama kujipeana, kuchagua kuwa watumishi wa. Sasa wewe unapochagua kuwa mtumishi wake, sasa yeye anakuchagulia, anaona wewe unaweza fanya vizuri hapa. Labda wewe anaona uko na powers ambazo hauzifanyizi kazi. Sasa anakuweka mahali ambapo itabidi utumie all your powers. Unaona sasa? Steps Christ page I think page 47. Hiyo uko na, hebu leta hiyo simu. Anasema kwamba hatuwezi kujibadilisha, but we can choose to serve him. We can choose to serve him. Steps Christ anasema we can choose to serve him. Fungua Steps hiyo simu. We can choose to serve him. Sasa note hiyo word tu. We can choose to serve. Yeah, nafikiri ni page 62 kama sijakosea. So hapa lazima tuchague kuwa watumishi wa Mungu. Na wakati wa mwisho Mungu anaajiri watu ambao wanaenda kufanya kazi masaa mangapi? The parable of Matthew chapter 20. The parable of the yule mwenye ni mwenye shamba ambaye alitoka asubuhi saa 3, saa 6, saa 9, saa 11 akapata wengine wamekaa idle. Akawauliza, mbona mmekaa hapa? Akasema ni kwa sababu, mbona mmekaa hapa idle? Akasema ni kwa sababu hakuna mtu ametuajiri. Sasa ndio akawaambia waende waingie katika shamba la mizabibu, na wakafanya kazi for one hour. Wanaitwa 11th hour laborers. 11th hour laborers watafanya 1 hour, 1 hour. Ukisoma hiyo parable ya Matthew chapter 20. Wakati huyu naye ni lini huyu hawa wafalme 10 watampea mamlaka, watapeana mamlaka yao. Kuna hizi pepe 10, Revelation chapter 17, ambao watapea huu mnyama mamlaka yao na nguvu zao, wakiendeshwa na huyu mwanamke, watatawala for how long? Revelation chapter 17, hebu soma verse 12. Revelation 17 verse 12 anasemaje? Hizo pepe 10
Na zile pembe 10
na zile pepe 10 ulizoziona ni wafalme 10
ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado.
10 inamaanisha completeness, wholeness. Kwa hivyo ni all the whole wa. So hapa ni viongozi wa ulimwengu ambao watafanya nini? Endelea.
Lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja.
Unasikia, wapata nguvu kama falme kwa muda wa saa moja pamoja na nani?
Pamoja na yule mnyama.
Huyu mnyama, angalia sasa, huyu mnyama ni nani? Huyu mnyama mmoja. Mnyama. Daniel chapter 7 verse 12 anasema ni mfalme wa nne duniani. So hizi ni serikali zote za dunia zikiwa kitu kimoja, ambao sasa viongozi, horns ni viongozi, kings, individual leaders wanapeana mamlaka yao kwa this one world governance ambayo tunaweza ita United Nations, wakiendeshwa na nani? Babylon, the harlot woman, the Vatican City. Wanatawala for 1 hour. Sasa wanapotawala for 1 hour wanasemaje? No buying, no sell, No selling.
No selling.
Huyu anasema no buying, no selling. Sasa akisema no buying, no selling, naye Mungu anakuambiaje? Uwe mtumishi wa, ukubali kuajiriwa katika shamba la mizabibu. Na hii ni muhimu sana. Ukikubali kuajiriwa, nani atakulipa mshahara? Utaenda kwa nani akupe mshahara?
Ukiwa ni mtumishi wa Mungu unafanya katika shamba la mizabibu, utaenda kwa nani akupee mshahara? Yeah? Ukiwa umeajiriwa na Mungu, utaenda kuitisha nani mshahara? Si utarudi kwa huyo Mungu kumwambia akupee mshahara? Kwa hivyo watumishi wa Mungu watategemea hii system?
Hapana.
Hiyo ndio point. Watumishi wa Mungu, they have nothing to do with this system. Mkumbuke huyu, hawa watatawala everything including economy. Sasa kazi ya watu wa Mungu, watumishi wa Mungu ni kwenda kuajiriwa na Mungu katika shamba lake. Na wakiajiriwa katika shamba lake sasa hawatategemea hii system iwalishe. Sababu hii system nayo inasema hakuna kununua na usipomwabudu huyu na sanamu yake. Jina la ingine la kuabudu ni gani? Matthew chapter 4 verse 4 verse 10. Yesu alimwambiaje shetani jangwani? Ibilisi jangwani?
Matthew chapter 4 verse 10. Nasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Nenda zako shetani, maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, Yeah, Kiingereza. Kiingereza an.
Then said Jesus unto him, Get thee hence, Satan, for it is written,
It's written how?
Thou shalt worship the Lord thy God,
Thou shalt worship the Lord thy God,
and him only shalt thou serve.
And him only thou shalt serve. Kwa hivyo worshiping and serving is the same word, meaning, it has the same meaning. So wale ambao wataserve the beast na the image, wale ambao watakataa kuserve the beast and his image, watakuwa na serve God, watakuwa wana serve God. So wale ambao watakataa kuabudu the beast and his image, meaning watakuwa na serve the beast and his image. So watumishi wa Mungu watakuwa wanaabudu God and serving God. So lazima tuwe watumishi wa Mungu.
Nimepata ile We can choose to serve him.
Soma hiyo. Yeah, Steps Christ page.
Hiyo nimeipata katika MHH Ministry of Healing and
Soma tu.
Inasema God has given us power to choose.
Mungu ametupea uwezo wa kuchagua.
It is ours to exercise.
Ni yetu kuifanyiza kazi.
We cannot change our hearts.
Hatuwezi kubadilisha mioyo yetu.
We cannot control our thoughts.
Hatuwezi kubadilisha mawazo yetu, mafikira yetu,
Our impulses, our affections.
Mapenzi yetu.
We cannot make ourselves pure,
Hatuwezi kujisafisha.
Fit for God's service.
Hatuwezi kujifanya kujiqualify katika kazi ya Mungu, huduma ya Mungu.
But we can choose to serve God.
Lakini tunaweza chagua kumtumikia.
We can give him our will.
Tunaweza mpea nia zetu.
Then he will work in us.
Vivyo basi ndivyo atafanya kazi ndani yetu.
To will and to do according to his good pleasure.
Aweze ili kutaka kwetu na kutenda kwetu kulingana na mapenzi yake.
Thus our whole nature will be brought under the control of Christ.
Vivyo ni nature hali yetu yote itaweza kuwekwa chini ya amri ya nani?
Ya Kristo.
Ya Kristo. Kwa pointi ilikuwa ya kwamba Mungu anatupea option ya kushinda mnyama na sanamu yake. Mkumbuke hawa wana control everything, wata control everything. Sasa Mungu anataka awe tuwe watumishi wake, tuwe watumishi wake, na tukiwa watumishi wake basi atakuwa Bwana wetu, atakuwa mchungaji wetu. Kama vile aliwalisha Waisraeli jangwani, aliwalishaje? Wakati walipoondoka kwa Farao. Na mnakumbuka ujibu wa kuita Waisraeli kutoka kwa Farao ilikuwa unasemaje? Let my people go and serve me in the wilderness. Waisraeli walipokubali wakatolewa katika utumwa wa Farao wakaenda kuwa watumishi wa Mungu jangwani, Mungu alikuwa anawalishaje?
Aliwaletea mana.
Alikuwa anawalisha kwa njia ya miujiza, akitumia mana from heaven na pia akiwapea maji kutoka kwa mwamba ambaye ni Kristo.
Kristo.
Protection ilikuwa inatoka wapi?
Kwa Mungu.
Kwa malaika. Wangegojeka in case wangeumwa na nyoka wa shaba.
Natazama
Wanaponywa kwa njia ya miujiza. Sasa hii asubuhi tumefundisha mambo ya health message, health, natural remedies. Kwa hivyo through faith and natural simple remedies, Mungu atakuwa anashughulikia watu wake kwa njia hizo.
watu wake.
Through the ministration of holy angels, watu Mungu atakuwa analinda watu wake. Kwa hivyo ni jambo la thamani sana kuwa watumishi wa Mungu. Elijah alipokuwa kule alilishwaje? Si alikuwa analetewa mara kwanza nyama na mkate na kunguru. Baadaye akawa analetewa, akafanyiwa health reform, akawa analetewa keki na maji ambayo alikuwa saa ingine anakula moja, anatembea sana, anakuwa na nguvu ya kutembea hata 40 days. Kwa hivyo Mungu anatafuta, Mungu ako na uwezo, hajashindwa. Labda sisi ndio hatuna imani. Sisi hatuna imani. Isaiah chapter 33 verse 15 to 17 anasema kwamba chakula chao kitapatikana. Chakula chao, Isaiah chapter 33 verse 15 inaweza somwa, na pia Habakkuk chapter 3 verse 17,
Isaya 33
15 kuteremka.
Inasema Isaya 33
15.
Ni yeye aendaye kwa haki
Yeye aendaye kwa haki. Kwenda kwa haki ni kutembeaje? Ukiwa na Yesu, ukishika amri za Mungu.
ya Mungu,
Ni kushika amri za Mungu ukiwa ndani ya Yesu, ukiendeshwa na Roho Mtakatifu. Aha.
anenaye maneno ya adili.
Si hiyo ni kufanya nini? Revelation 14 verse 4 ni wale ambao inasema 144 hata kuwa na gaya in their mouth. In their mouth there was found no gaya. Aha. Hawakuongea uongo.
Sema
Kumaanisha kwamba uongo ni ishara moja ya siku za mwisho.
Za mwisho.
Aha.
Sema ni yeye anayedharau, okay, ni yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma,
Siku hizi kuna corruption.
Mingi.
Ni kitu gani kina hata watu wa dunia wana kina kera sana? Corruption.
Corruption.
Corruption. Aha.
Akung'utaye mikono yake asipokee rushwa.
Unasikia rushwa, mambo ya rushwa, kuongea uongo. Ni kitu gani serikali inalaumiwa na wananchi? Kuongea uongo.
Uongo.
Kwa hivyo those are signs of the last days, the sins of the last days. Kuongea uongo, rushwa, hiyo yote, kutokutembea kwa haki,
Azibaye masikio yake asisikie habari za damu.
Ya. Kwa hivyo ni wale ambao hawamwagi damu. Siku hizi kuna damu inamwagwa.
Sana.
Wiki hii Kenya tumesikia kuna mtu aliuawa kikatili mikononi mwa askari na ukawa na maandamano, extrajudicial killings ziko. Yeah, those are signs of the last days.
Afumbaye macho yake asitazame uovu.
Yeah, mambo ya kutazama uovu, kusikiza uovu, kutazama uovu. Na pia hapa vijana wajiangalie, siku hizi simu ziko na simu, kuna vitu nyingi ziko kwa simu. Kwa lazima wawe makini wasiwe na enda kwa site zingine. Unasikia vijana? Yeah, mzitumie hizi simu vizuri. Usiwe unazama maovu. Endelea.
Huyu ndiye atakayekaa juu majabali ni ngome yake.
Majabali tumesikia wakati kanisa, kuna wakati kanisa linaweza kuwa majabali.
Jabali.
Ya, majabali kule ni kwa mapango kule milimani. Country living pia hapo. Aha.
Atapewa chakula chake,
Ya, atapewa chakula chake,
maji yake yatakoma, hayatakoma.
maji yake hayatakoma.
Macho yako hayatamuona mfalme
Macho yako yatamuona, sio hayatamuona. Yatamuona mfalme katika uzuri wa
katika uzuri wake, yataona nchi iliyoenea sana.
yeah. Kwa hivyo Mungu atatuonyesha the new Jerusalem, the heavenly kingdom. Mungu atatuonyesha the heavenly kingdom. He will feed us. Imeishia pale. Sawa, Habakkuk 3:17.
3:17. Maana mtini hautashanua maua.
Ati hata itafika wakati miti ikose kuchanua Kumaanisha kwamba kukose matu.
Maua.
Aha.
Wala mizabibu hamtakuwa na matunda.
Ya, mizabibu haitakuwa na matunda.
Taabu ya mzaituni itakuwa bure.
Tabu.
Taabu ya mizaituni itakuwa bure.
Aha.
Na mashamba yatatoa chakula, na mashamba yatatoa chakula.
Hayatatoa.
Hayatatoa chakula, sorry.
Ati hata mashamba yanaweza kosa kutoa chakula.
Chakula.
Aha.
Zizini hamtakuwa na kundi na kundi,
Kuna wakati afika hata ng'ombe, mbuzi zote ziwe haziko.
wala vibandani hakutakuwa na kundi la ng'ombe.
Ehe.
Walakini
Lakini
nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Bwana wa wokovu wangu.
nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Bwana wa wokovu wangu.
Yehova aliye Bwana ni nguvu yangu,
Jehova anahitajika nguvu yetu.
yeye aifanyaye miguu yangu kuwa kama kunguru
Kuguru ni ile Kiingereza kinasemaje hiyo kuguru?
Heinz.
Hinds. Mwaona mbuzi ambao wanatembea kule wanapanda hata kwa
miti, kwa miti na vibanda.
kuna kondoo wanapanda kwa mawe kule milimani. Mawe sio wanakuwa na miguu inakaaje, wanapanda hata kwa mawe. Mahali ni steep kabisa na unapata amepanda anaenda kuchuna chumvi. Kwa hivyo si mnaona Mungu anatafuta kutupea nguvu. Anataka kutupea nguvu ya kustahimili, nguvu ya kushinda. Kwa hivyo tutamfurahia Bwana, hiyo maanisha kwamba yeye ndiye atakuwa kila kitu kwetu, atakuwa mchungaji wetu. Na akiwa mchungaji wetu, Psalms 23 anasema hatutaogopa.
Sasa
Atatulisha katika majani mabichi,
mabichi
Mabichi.
atatufanya tujilaze katika maji matulivu.
Tulivu.
Kwa hivyo ni kitu gani Bwana anataka kutupea tukiwa watumishi wake? Hiyo yote si ni rest, joy. Hatusumbuki ati tutakula nini na kunywa nini. Yeye ndiye atashughulika na hiyo yote.
Moto.
Na kwa hivyo sasa hiyo ndio rest. Through Sabbath keeping, to have the seal of God ni kuwa tumepokea that experience ya kwamba tunamwangalia Mungu kama our master, our employer, our provider, our problem solver, our father. Na jina la Mungu ni gani? John hiyo Revelation 14 verse 1 tumesikia jina la Mungu ambayo ni muhuri wa Mungu. Jina la Mungu ni gani? Agano Jipya Mungu anaitwa nani?
wake.
Jina la Mungu ni gani? Jina Agano Jipya ni jina gani Mungu anaitwa? Tunaambiwa tumuaddress katika Agano Jipya tukishazaliwa mara ya pili na kuwa watoto wa John chapter 1 verse 12. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa ndio wale walioaminio.
Watoto wa jina lake.
So watoto wa Mungu ama Mungu anakuwa baba ye.
Baba yetu.
Ya hiyo ndio nilikuwa nataka mshike ya kwamba tunapozaliwa mara ya pili tutakuwa watoto wa Mungu na Mungu sasa ndio tunauliza anaitwaje, ambayo inahusiana na the Sabbath. Wagalatia chapter 4 verse 6. Tukiwa tumezaliwa kwa maji na kwa Roho, tunamuaddress Mungu aje? Wagalatia chapter 4 verse 6 na Romans chapter 8 verse 15. 4:6 na Romans chapter 8 verse 15.
Galatia 4:6 anasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana,
Yeah. Unasikia tukiwa wana, the sons of God through faith in Christ.
Mungu alimtuma Roho wa mwanawe
Mungu anatupea the Holy Spirit of his Son in our hearts,
mioyoni mwetu, aliye Aba,
aliaye Abba,
yaani Baba.
aliaye Abba, yaani Baba. Kwa hivyo tunapokuwa tumezaliwa mara pili, Mungu anaitwaje kwetu? Tunapokuwa watoto wa Mungu, ni title gani Roho Mtakatifu analeta?
Baba.
Abba, ba, Abba, Baba.
Baba.
Kwa hivyo anaitwa either Abba or Father. Na hiyo Romans chapter 8 verse 15. Mkumbuke tunaangalia kuhusu the mark of the beast na the seal of God,
Romans chapter 8 verse
Spirit of God.
ambayo ndio itakabiliana na the mark of the beast. Seal of God ndio Mungu anatupea ikabiliana na mark of the beast.
6
Yeah. Inasemaje Romans chapter 8 verse 15?
nasema, kwa kuwa hamkumpokea tena roho ya utumwa
Kwa hivyo tunapewa the spirit of freedom.
iletayo hofu,
Ambayo inatuondolea hofu.
bali mlipokea roho ya kufanywa wana,
Yeah, tunapokea roho ya kufanywa wana.
ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
Twaliaje? Aba, Baba. Sasa kwa hivyo jina la Mungu ambalo linaandikwa kwa vipaji vya nyuso watakatifu, the 144,000, Revelation 14 verse 1, ni jina la Father ambayo ni A. Sasa katika Sabato jina Sabato linaandikwaje? S A B B A T H. Kwa ndani ya Sabato kuna jina la Father. Yeah, ndani ya Sabato kuna jina la Father. So the Sabbath, through Sabbath keeping, ambayo inajumlisha kwanza tuwe watumishi wa Mungu, tuwe watumishi wake, tukiwa tumetolewa katika utumwa wa mnyama na sanamu yake na alama yake, basi hiyo ndio itatusaidia tuwe na experience ya 144,000 ambayo ni experience ya kukabiliana na kushinda the mark of the beast. Ya wakati shetani anatafuta kuteka ulimwengu wote, kuteka serikali zote, kuteka dini zote, kuteka uchumi wa dunia, alafu aruhusu kutumia rasilimali na masharti ya ibada ya Jumapili. Hiyo ile itaendelea kushinda ni wakati wa kuwa watumishi wa Mungu. Kwa hivyo saa hii ndio wakati wa kuchagua. We can choose to serve him. Na tuwe tunamtumikia. Tuwe tunajaribu kuishi kwa the promises of God. Ni kama promises gani? Romans chapter 8 verse 32. Anasema yule ambaye hakumwachilia mwana wake bali alimpeana kwetu, atakosaje kututimizia mahitaji yetu kupitia kwake pia? Si ndio anasema hivi? He who spared not his own son, but delivered him up for us all, how shall not with him also freely give us all things? Si unaona? So is God able to give us all things?
Yes.
Yeah, if we are his servants. Yes. Shida ni kwamba we have not become his servant. Shida ya kanisa la Laodikia, na hii nilikuwa nimeandaa, ni vile wageni wamekosa kuja, ni kwa sababu kanisa la Laodikia wanakosa, wanakuwa half half. They are neither hot nor cold. So hawajajitoa kikamilifu kwa Mungu katika kumtumikia. Na kwa hivyo sasa Mungu hadhihirishi nguvu zake. Soma pia Wafilipi hiyo 4:19. Mwingine soma 40 testimony 40, brother. Fungua 40 89.1.
Wafilipi 4:19 nasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake.
My God is able to provide for all your needs according to his riches and glory in Christ Jesus. Mimi nakumbuka kuna wakati nilisimama na hiyo ahadi na hiyo nikaona wokovu wa Bwana. Nilipoingia kwa imani ya Wasabato, niliingia katika kanisa la SDA na nikawa na mwito wa kuingia katika huduma ya kuuza vitabu hizi za inaitwa Colporteur Ministry, kuuza vitabu. Kwa hivyo pesa ambazo nilikuwa nimewekeza mbeleni, nilikuwa nauza socks, hizi vitu za mtumba, nikawa nimewekesha zikafika 10,000. Sasa hizo pesa zote nikawekesha katika Colporteur Ministry. Nikauza vitabu miaka kama 2, alafu sasa ndio ujumbe huu wa separation ukakuja kwamba kanisa la Sabato lime join miunganiko ya ecumenism, hata wakabadilisha logo, wakaleta logo ya msalaba. Mkumbuke kanisa la Sabato lilibadilisha logo ya msalaba 1995. Sasa hiyo tukaona hii ni ishara ya kwamba kanisa letu linaendeshwa na adui. Adui ameingia sasa na ndiye analiende. Ya, ni Yesu Kristo analiendesha. Ya, sasa tukajitenga. Tulipojitenga sasa unaona singeendelea na kuuza vitabu vya General Conference, lakini kwa bahati nzuri nikapata vitabu vya Reformers.
Ambao hata nilizifurahia sababu zilikuwa zinauzwa cheaper. Nikaziuza, nikaziuza, lakini ikafika mahali ile bookshop ikafungwa na mwenyewe akahamia Nakuru. Sasa nikawa sasa siwezi, sina vitabu za kuuza. Sasa nitafanyaje? Nirudi kwa biashara zangu ama niishi kwa imani? Na kurudi kwa biashara zangu ilikuwa ni rahisi sana, sababu biashara ambayo nilikuwa nafanya hata ndugu yangu bado alikuwa anaifanya. Kwa hivyo ilikuwa rahisi sana, ni kumwambia tu nipe hizi vitu zako nifanye nini?
Nianze kazi.
Nirudie kazi. Lakini sasa nikaona, nikakumbuka Mungu, nilifanya agano na Mungu ya kwamba mimi nimejitolea ama umeniita kama mhubiri wa full time. Sasa mimi nikaanza kusimama na hiyo promise ya Wafilipi chapter 4 verse 9 ya kwamba my God is able to provide for all my needs according to your riches and glory in Christ Jesus.
In Christ Jesus.
Hiyo ndio nilisimama nayo, ijapokuwa haisikueleweka na watu wa familia, waliona ni kama nimekataa kazi. Lakini na kulikuwa na hitaji kubwa sana. Nakumbuka sister yangu hakuwa na kazi na ndugu yangu alikuwa kazi yake sio ile kubwa ati inaweza sustain watu wawili. Kwa hivyo tukawa burden kwa ndugu yangu. Sasa unafikiri kulikuwaje hapo? Temptation kubwa ilikuwa nirudie kazi.
Kazi.
Temptation kuonekana kwa kawaida, the only, yani ile option ambayo watu wa dunia, mtu wa mwilini angeona ni hiyo tu, urudie sababu hata ile kazi ulikuwa unafanya haufanyi, mbona usirudie hii kazi? Unaona, sasa nilisimama na hiyo promise na Mungu hakungojea sana, siku moja mbili, Mungu akatuma msaada kutoka kwa ndugu yangu, nikatumia 10,000 kwa ndugu yangu. Sasa 10,000, dada yangu akaanzisha biashara na hiyo kidogo, na mimi nikachukua zingine nikaanzisha biashara hii kazi ya kuuza madawa hizi za medical mission ambayo tumefundishwa wakati wa lesson, na hiyo crisis ikaisha hivyo. Unaona, basi Mungu anakuwa na third option. Kuna statement inasema kwa wale ambao watafanya Mungu kuwa, yani watajitolea kutumikia Mungu, God has thousand ways ya kuprovide of which we do not We do not know.
We do not know.
God has thousand ways to provide of which we do not know. So mimi naweza sema kwamba Mungu ako na uwezo wa kuprovide, ako na thousand ways ya kuprovide kwa wale ambao watafanya their business, watafanya his business their business.
Yeah, business.
Yeah, kwa wale ambao watafanya biashara ya Mungu iwe biashara yao, Mungu ako na njia elfu maelfu ya kufanya nini? Kuprovide. Sasa 4089.1 anasemaje? The purchase. Unaona hapo anaquote Revelation 3 verse 18, anasema buy of me, nunueni kwangu dhahabu iliyo safi na mavazi meupe na dawa ya macho. Sasa sikiza comment hiyo for Azamani anasema the purchase which Christ recommends. Aha, endelea.
The purchase which Christ recommends to us is
Ati kile ambacho Kristo anatuambia tununue ni
only complying with the conditions he has given us.
Ni kuendeshana na hali ambayo ametupea,
True grace,
neema ya kweli
which is of inestimable value,
ambayo iko na value, gharama ambayo haiwezi kuhesabika,
and which will endure the test of trial and adversity,
ambayo itaweza kustahimili majaribu na shida,
is only obtained through faith and humble,
inapatikana kwa imani, tukinyenyekea,
prayerful obedience,
tukitii kwa maombi, prayer for obedience,
grace that endures the proofs of affliction
neema ambayo itaweza stahimili hiyo mateso, afflictions,
and persecution,
kuudhiwa,
and evidence their soundness and sincerity.
Kwa hivyo hiyo humble prayerful obedience, humble prayerful Obedience.
Religious.
Obedience. So imani ya Yesu, dhahabu ambayo imesafishwa katika moto, imani ya Yesu ambayo imejaribiwa, mavazi meupe ambayo ni haki ya Yesu, dawa ya macho ambayo ni neema, neema ambayo iko na hekima ama hekima ambayo iko na neema, tunapewa wakati tunapofanya hivyo. Kwa hivyo kuna kubadilishana, wewe unajipeana humbly, prayerful, obedient, obey, naye anakupea his righteousness, anakupea his faith ambayo ina shida.
Religious.
Imani ya Yesu ilishida. Kuna kitu Yesu alishida nacho? Si alishinda majaribu yote? Ya, kwa hivyo hiyo inapeanwa, lakini kuna kubadilishana. Lazima tubadilishe ourselves with that life of obedience. Anatupea yake ambayo ni ya conquering. Kwa hivyo tusahau vile tunapokea the righteous, the msalaba wa Kristo. Kwa hivyo wakati wa mwisho sana sana tumepewa kazi ya kufunua hii. Kazi ya kufunua hii lazima tuifunue. Great Controversy page 606 anasema kwamba 606 hii hapa anasema kwamba the sins of Babylon will be laid open.
Okay.
Yeah, hebu soma hiyo. Dhambi za Babeli zimewekwa katika tunaziita three classes. Endelea, the sins of Babylon.
606.
Baada ya kukuta Revelation 18. Anasema thus the third angel's message will be proclaimed when the time comes for it to be proclaimed with the greatest power. The sins of Babylon will be laid open hapo. Thus the third angel's
Oh yeah.
ni dot paragraph.
Ni paragraph 606 paragraph 2. Inasema nianze hapo thus. Inasema thus the message of the third angels will be proclaimed.
Vivyo ujumbe malaika watatu utatangazwa
As the time comes for it to be given with greatest power,
wakati utakapofika kupeanwa na nguvu yote,
the Lord will work through humble instruments,
ati Mungu atafanya kazi kupitia kwa vyombo vinyenyekevu.
reading the mind of those who consecrate themselves to his service.
Unasikia akiongoza mioyo ya wale ambao watajiweka wakfu katika huduma ya Aha.
Huduma yake. The laborers will be qualified rather by unctions of the Spirit than the training of literary institutions.
Unasikia watendakazi watakuwa wamehitimishwa kupitia kwa Roho Mtakatifu, sio kwa kwenda shule za theology.
Ya theolojia.
Literary institution ni shule za theolojia.
Men of faith and prayer will be constrained to go forth with holy zeal,
Ati watu wa maombi na imani watasukumwa kwenda na juhudi takatifu,
declaring the word of God which God has given them.
wakitangaza maneno ambayo Mungu atawapea.
The sins of Babylon will be laid bare.
Ati dhambi za Babeli zitawekwa wazi. Kwa hivyo ni kazi ya kwanza ni gani? Kazi kubwa kufunua dhambi za Babeli ambazo zimewekwa katika classes ngapi?
Za Babeli.
Endelea.
The fearful result of announcing the observance of the church by civil authority.
Hiyo ni Uprotestanti ukishikana na serikali ukilazimisha ibada ya Jumapili.
The inroads of spiritualism.
Umizimu na msiguze mambo ya umizimu. Umizimu sasa hivi umeenea sana. Sijui kama mna habari ya kwamba umizimu umeingilia serikali za dunia. Umizimu unaongoza makanisa. Umizimu unaongoza biashara nyingi. Umizimu uko kila mahali. Umizimu especially nimekuwa sana nikiwa na interest ya kustudy, kusikiza experiences za wale ambao wamekuwa katika mizimu, wachawi, wengine walikuwa Freemason, na by God's grace Mungu akawasaidia wakatoka ku. Na kuna mmoja wa Sabato mnaelekea kumjua, anaitwa Kanyere. Alikuwa mchawi mkubwa sana, katibu mkuu wa wachawi, na hata anasema kwa popo alikuwa wa 12 kutoka huko. Kwa hivyo ako na siri nyingi sana ambazo alitoa za umizimu. Kwa umizimu lazima tuuelewe. Mungu anataka watu wake wasiwe ignorant kuhusu umizimu.
Spiritualism saa hii imeenea sana sana sana. Mambo ya uchawi, mambo ya ushirikina, biashara nyingi sasa hivi zinafanywa na hiyo nguvu ya ushirikina. Ndugu yangu ni mwanabiashara, anafanya kazi ya Gikomba, anasema pia hata pale Gikomba saa ingine unakopeshwa uchawi. Ukiwa hata biashara unakopeshwa uchawi, unazunguka na watu wanakununia sana. Hapa Gikomba, na kama Gikomba hapa hapa hapa. Na naona Gikomba inachomekaga sana.
Mimi niliona hizo kule Sudan. Watu wanafanya biashara, Watizedi wanafanya biashara na uchawi.
Yeah.
Na wanapata pesa mingi sana.
Yeah. Ushirikina iko na sisi. Imeenea sana. Ha. Sorry? Mizimu ni masuala ya shetani sana sana, ambayo msingi wake ni kwamba waliokufa wanarudi kuongea na walio hai, lakini sio kwamba ni waliokufa wanarudi, ni mashetani wanachukua miili ya waliokufa. Sasa unapata sasa watu wanaongea na hao, hao ndio wanasaidia. Kwa hivyo ina idara nyingi sana. Mizimu tunaposema spiritualism ni communion ya watu na mashetani.
Na mashetani.
Watu mashetani wakipea wanadamu supernatural powers, wakiwapea protection, wakiwapea mafanikio, hizo vitu zote wakifanyia miujiza. Yeah. Kwa hivyo rudi kwa Great Controversy inasemaje?
Inasema the inroads of spiritualism.
Ni kupenya ama kuja kuingia kwa umizimu.
The stealthy but rapid progress of the papal power.
Unasikia hata vile upapa umekuwa ukikuja, nguvu ya kipapa vile imekuwa ikikuja kisiri, stealthy, lakini ikienda kwa ukasi, ikienda kwa kasi sana,
All will be unmasked.
yote itaweza kufunuliwa.
Kufunuliwa. By these solemn warnings, the people will be stirred.
Kwa maonyo haya watu wataamshwa.
Thousands upon thousands will listen,
Maelfu kwa maelfu watasikiza,
who have never heard words like this.
ambao hawajawahi maneno kama yale.
In amazement,
Kwa mshangao watasikiza,
they will hear the testimony that the Babylon is the church.
Watasikia kwamba Babeli ni kanisa, Kwa hivyo huyu mwanamke ni kanisa
Ni kanisa. Fallen because of the errors and the sins.
ambayo ameanguka kwa sababu ya dhambi, yaani makosa na dhambi,
Because of her sins, rejection of the truth sent to her from heaven.
Kwa sababu ya dhambi yake ya kukataa ukweli ambao ulitumiwa kutoka mbinguni.
As the people go to their former teachers
Watu wanapoenda kwa walimu wao sasa mapastors,
with their eager inquiry,
wakiuliza kwa mshangao, je, mambo haya ni ukweli ati kanisa ni Babeli ndio ni kanisa?
are these things so? So the ministers present fables,
Wahudumu, wahubiri, wachungaji wanatumia uongo, hadithi,
prophesy smooth things,
wanatoa unabii wa mambo nyororo
to soothe their fears and quiet their awakened conscience.
ya kuzima hiyo dhamira ambayo imeamushwa.
But the sincere many,
Fika hapo.
but since many refuse to be satisfied with mere authority,
Fika tu hapo. Kwa hivyo point ni kwamba hiyo ndio kazi tumepewa kufanya wakati wa mwisho. Na kazi hii nikimalizia, lazima tuwe armed vile tulisoma First Peter chapter 4 verse 1, tuwe na the mind of Christ, tuwe tumekuwa armed with the mind of Christ. Kuna hatari ya kuteseka, lakini tukiinua msalaba, msalaba ni kupitia ile hali tu Yesu alipitia. Na tunajua Yesu ambaye alikuja kutuokoa, yale alipitia, aliweza kupitia. Ukisoma Isaya 53 tunasoma vile Isaya 53 inasemaje verse 3 4. Kwa hivyo First Peter chapter 4 tukaambiwa kwamba Arm ourselves with the same mind of suffer. Tuweze kuwa tuko armed ya kwamba tunaweza kuteswa. Kabla usome Isaya 53, Hebrews chapter 12 verse 2 na 3 anasemaje? Amsha kijana.
Hebrews
Chapter 12 verse 2. Tumtazame Yesu.
Chapter 12 verse 2. Tumtazame Yesu.
Tumtazame Yesu
mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu,
mwenye kuianzisha na kuitimiza imani yetu,
ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake,
kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake,
aliustahimili msalaba na kuidharau aibu,
aliustahimili msalaba na kuidharau aibu,
naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Kwa msalaba itatupea raha, itatupea raha.
Tupe raha.
Msalaba ni kitu kizuri sana. Tunapokiinua inatupea raha. Na pia msalaba ndio inaokoa. Sisi sio sisi tunaokoa. Mnajua ni kitu gani kinaokoa? Ni sisi ama ni msalaba wa Yesu? Si Yesu ndiye anaokoa. Kwa hivyo tunapoinua, kazi yetu ni gani basi? Ni kuinua msalaba. Na tunajua msalaba, the Spirit of Christ inafunua the Spirit of Christ ni gani? Yesu alikuja kufanya kazi gani? Matthew, Luka chapter 4 verse 18, kuweka watu huru. Kwa hivyo ni kazi gani tunaitwa kufanya? Isaiah 58, through fasting, ukianzia verse 6 to 13, through Sabbath keeping, ni hiyo tumesikia kuwa tunajikana ili tupewe nguvu ya kuweka wengine huru, tukiwaleta katika ibada ya Mungu ya kweli. Hiyo imeandikwa katika Isaiah chapter 58 verse 6 to 13. Anaelezea kuhusu the true fasting ambayo ni kuweka. Hebu soma hiyo.
Kwa nianzie chapter 6, nianzie 6.
6.
6 anasema, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Fungua vifungo vya uovu,
Kufungua vifungo vya uovu,
kuzilegeza.
Kuzilegeza.
Je, sio kuwagawia wenye njaa?
Kwa hivyo ni kufungua vifungo. Kwa hivyo na watu Mungu alitoa Israeli kwa Farao, aliwafungua kwa ajili gani? Waende wa kumtumikia na kutunza sabato jagwa. Kwa saa hii Mungu anataka tufunue hii yote mipango ya shetani ili watu wawekwe huru wakuje kumwabudu Mungu katika Sabato.
Sabato.
Soma 13 usikie. 13.
Kama ukigeuza mguu wako usihalifu sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu.
Ya, ukiita sabato siku ya furaha. Sifika hapo. Kwa hivyo point ni hii, saa hii tunaambiwa tuinue msalaba, tuinue Yesu, ambaye the Spirit of Christ in the spirit ya setting the captive free. Kama vile Mungu aliambia Farao, let my people go. Revelation 18, come out of her my people, ili wakuje kwa Kristo, wawe watumishi wake, watunze amri za Mungu, watunze sabato. Lakini kama vile pia Yesu aliteswa, pia na sisi tuwe na that mind ya kwamba tunaweza teswa, lakini tukumbuke ya kwamba Hebrews chapter 12 verse 2, msalaba tukiuinua ndio itaokoa wale, itabadilisha hata most of the champions of evil watakuja kuwa the servants of Christ. Kama vile akina Saul alikuwa champions wa kutesa, lakini wakawa champion wa kuokoa. Mnaona? Kwa hivyo ni katika msalaba ndio tu inaokoa. So Mungu akikuita uinue msalaba, hata kama ni njia atakuitia wewe usikatae. Elewa kwamba ana malengo na hiyo huduma na kuitia. Na Yesu alidhihakiwa, Isaya 53, tuwe tayari kupitia hayo. Soma hiyo Isaya 53 verse 4.
Nasema hakika ameyachukua masikitiko yenu, amejitwika huzuni zetu.
Ali
Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa.
Kwa hivyo Yesu alipigwa na
Kuteswa.
Tuwe armed ya kwamba tunaweza pigwa na endelea.
Kuteswa. 5 inasema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Tuwe tayari pia kujeruhi.
Jeruhiwa.
Tusione kama si ni jambo la kawaida, sio jambo la kawaida kujeruhiwa. Yesu alijeruhiwa.
Niendelee. Alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
Ehe. Ya.
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Mnajua itafika wakati hata tumwage damu. Hebrew chapter 12 verse 3 anasema kwamba hamujafanya nini?
Kazi mpaka kumwaga damu
Hamuja mwaga damu mkipigana na dhambi.
na dhambi.
Kwa hivyo itafika wakati hata tukifanya hii kazi tupitie hayo, lakini inasemaje?
Hebrew 13
4. Alafu nisome mafungu mawili tumalizie.
inasema 12.
3.
Hebrew 3.
12 3, 12 3.
Oh, 12 3 inasema maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya
Mapigamizi. Kwa hivyo Yesu alipigwa. Mimi nimepigwa na nimewahi pigwa sana nikihubiri kwa zile magari, especially kule magari zile za kule Karen. Mjue huko ndiko stronghold ya Catholicism. Nimewahi pigwa wakati mwingine, kupigwa, mtu anakupiga kabisa mpaka mnamaliza mafundisho. Lakini nafikiri kuna gari ni kuna mtu alinipiga, yeye aliniambia ni theology anafundisha, kuna Catholic University hapo inaitwa Tangaza. Yeye ni theologian huko. Sasa akapiga kabisa, akapiga hata mambo ya Martin Luther akapiga. Lakini Mungu akanipea courage. Sasa tukaifanya, nasema nikamsema hii wacha tuiweke ikiwa debate. Sasa akatulia, tukaanza sasa ni debate.
Kwa gari.
Sasa yeye namruhusu basi sema. Nami pia nasema yangu. Na tukakuja hivyo mpaka town. Na akishuka tukasalimiana, tukasema acha hii iishie hapa. Alikuwa ameamuka na moto sana, lakini nikaona Mungu alimtuliza, Mungu alisaidia. Alafu hiyo gari ilikuwa pia na nane hawa masista wa Catholic. Alikuwa ametoka Tanzania. Ametoka Dar es Salaam. Sasa tuliposhuka na gari, kwa gari naye unajua pia yeye alikuwa na support huyo theologian. Lakini sasa alikuwa anataka asaidiwe, aonyeshwe njia za kwenda, gari za kwenda Parkland. Sasa nikamwambia hata nitakupeleka. Tukafanya urafiki. For the first time mimi sijawahi ongea na nani, tukiongea. Sasa alikuwa na moyo mzuri sana. Tukaenda tukiongea, tukaenda tukiongea, hata tukawa sasa ni maongezi ya kawaida. Hata akawa mzuri, akasema kwa kweli wewe nimeona wewe ni mtu wa Mungu. Kama naweza kumsindikiza hivyo, nilipeleka mpaka nikamwonyesha gari za Parkland na tukawa free. Hata nikamwambia sasa wewe ukirudi huko Dar es Salaam, basi jaribu kuchunguza imani ya Wasabato na kwenda Mungu atamsaidia, sijui. Kwa hivyo nikajifundisha kwamba unapopigwa ujue hapo kuna mtu labda anahitaji ukwe. Saa ingine mnasikia wale ambao wanakuwa sana sana the champions wa ubaya, uovu, wanataka kuwa watumishi wa Mungu. Wengi ambao watu ni kufugwa wamefugwa, na watu wanahitaji tu kufunguliwa. Hata the right anasema most of the God's professed people, most of God's children wako katika, hata katika makanisa ya Katoliki, makanisa ya Kiprotestanti, makanisa ya Jumapili.
Pale
Hata jana kuna jamaa mwingine Muislamu nilishuka kwa gari akaniambia nimewahi mhubiria tena, akaniambia ni Waisraeli. Hata sikujua nilimpeaga namba yangu ya simu. Sasa tukaongea, akaniambia ni Waisraeli na kuna vile alisema tukapaka, nikamwambia hata akipata nafasi ya kuja, hata nikamwambia tunaabudia hapo karibu na isi. Ya, kwa hivyo naamini Mungu atakuja kuokoa watu wake. Ukipigwa ujue ni msalaba. Mungu anataka uinue msalaba waoneka, Yesu aonekane.
Awaokoe, sio sisi tunaokoa, ni Yesu anaokoa. Yeah. 2 4. Alafu nisome hii statement ya mwisho. Hebrews
Ngapi?
12:4.
12:4 inasema hamjafanya vita hata kumwaga damu,
Hamjafanya vita hata kumwaga damu.
mkishindana na dhambi.
Kwa hivyo tunashindana na dhambi. Kwa hivyo vita kubwa ni kushindana na dhambi.
Na dhambi.
Tusome hizi mafungu. Desire of Ages page 439. Lakini wewe ukifungua hiyo, wewe naye soma kwa Philippi chapter 2 1 verse 29 na First Peter 2 verse 21.
D4
439.3. Kwanza hawa wasome.
Wafilipi 3
Wa Filipi, no, wa Filipi 1 verse 29.
inasema
Yeah, ama kwanza First Peter 2:21. Anza na First Peter, usifuge hiyo. First Peter 2:21.
First Peter
2:21.
2:21. 2:21 inasema kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
Ndio mlioitiwa. Kristo aliteswa kwa ajili yenu,
akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Aha, 1:29.
Wafilipi
Yeah, wa Filipi 1:29.
inasema maana mmepewa kwa ajili ya Kristo,
Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo,
si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake.
sio kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Desire of Ages 439.3.
Na 439.3 inasema let the repenting sinners fix their eyes upon the Lamb of God,
Wacha mwenye dhambi ambaye anatubu akaze macho yake kwa
the Lamb of God, which taketh away the sins of the world.
mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu.
John 1:29.
Aha.
And by beholding he becomes changed.
Na kwa kutazama atabadili.
Tabadilishwa.
Aha.
His fear is turned to joy,
Unasikia ati hofu yake inabadilishwa kuwa furaha.
furaha.
Mimi nakumbuka wakati, unajua saa ingine mahubiri haya mtu saa ingine anasikia uoga naturally kufanya nini? Kusema maneno mengine unahisi uoga, especially naturally. Lakini sasa wakati wote ninapohisi uoga najizuia kuongea mambo mengine, naona Mungu ghadhabu yake inakuwa juu yangu. Lakini ninaposema yote bila kuogopa, Mungu anakuwa na mimi. Sasa ni gani mzuri?
Afadhali kusema
Nijizuie nisiseme ama niongee yote?
ongea.
Si afadhali kuongea yote? Si hata Safaricom anasema ongea yako yote. Yeah, so your fear inakuwa turned into joy.
To joy.
Alafu
His doubt to hope.
mashaka yake yanakuwa tumaini.
Gratitude springs up.
Ati furaha, gratitude ni furaha
Gratitude springs up.
inachipuka.
The stony heart is broken.
Kwa hivyo ukiwa unafanya mapenzi ya Mungu utakuwa na huzuni? Utakuwa na huzuni kweli?
Hapana.
You'll be the happiest man on earth.
On earth.
Yesu anasemaje katika kitabu cha Mathayo 1:29, usisome, chukueni nira yangu mtapata furaha nafsini mwenu.
Mwenu.
Kwa hivyo kuna furaha katika huduma ya Bwana.
Bwana.
Alafu
The stony heart is broken.
ati moyo wa mawe unavujavujwa.
A tide of love sweeps into the soul.
Tide of love, tide ni
Hiyo nini
Ni kama ile nini ya bahari
Upepo mkali
wa upendo, unaona, a tide of love take.
wa upepo Sweeps into the soul. Christ is in him as well of waters springing up into
Ati Kristo anakuwa ndani yake kama chemichemi ya maji inayochemu.
Springing up into everlasting life.
Yeah.
When we see Jesus,
Tunapomtazama Yesu,
a man of sorrows,
mtu mwenye masikitiko,
acquainted with the grief,
amejaa huzuni,
working to save the lost,
akifanya kazi ya okoe waliopotea,
slighted,
akikashifiwa,
scorned, deluded,
yote akipigwa,
driven from the city to city
akifurushwa kutoka mji hata mji mwingine,
till his mission was accomplished.
mpaka huduma yake ilikuwa imekamilishwa.
When we behold him in Gethsemane,
Tunapomtazama akiwa Gethsemane,
sweating drops of blood,
akitoa hali ya matone ya damu,
and on the cross dying in agony,
na msalabani akifa kwa uchungu.
Uchungu. When we see this,
Tunapoona haya,
self will no longer clamor to be recognized.
ubinafsi hautatafuta kutambuliwa.
Looking unto Jesus, we shall be ashamed of our coldness,
Tukimtazama Yesu, tutakuwa tuna aibu kwa sababu ya ubaridi wetu,
honor, our lethargy, our self-seeking.
kujitafutia.
We shall be willing to be anything or nothing.
Tutatafuta kuwa either anything ama kutokuwa anything,
Yeah, so that we may do the heart service for the Master.
ili tuweze kufanyia Bwana wetu huduma ya kutoka moyoni.
We shall rejoice to bear the cross of Jesus.
Kwa hivyo unasikia kubeba msalaba wa Yesu ni kwa furaha.
Kwa furaha. To endure trials,
Ati tutafurahia kustahimili majaribu,
kustahimili majaribu, shame,
tutafurahia kuwa na aibu,
persecution
mateso, kuudhiwa
for his dear sake.
kwa sababu ya his dear sake. Mafungu mawili, ingine ni Ministry of Healing page 502,
5 of
502,
page, and page.
502. Maana anasema this is the condition of every true child of God. Anasema kwa wale ambao ni watumishi wa Mungu,
Page, paragraph.
502, angalia mahali anasema to every child of God. Angalia paragraph 3, niambie vile, soma vile inaanza, nikwambie kama ndio hiyo.
Paragraph 2, paragraph 1 inaanza inasema, you know, says Peter.
Enda 2, paragraph 2.
Paragraph 2 inasema ya kwamba in the life of Christ. Ya tatu inasema everyone who accepts Christ as inasema
Ya, ndio hiyo. Paragraph 3, 502, paragraph 3, Ministry of Healing.
Everyone who accepts Christ as his personal savior
Kila mtu ambaye anampokea Kristo kama mwokozi wa maisha yake
will long for the privilege of serving God.
atatamani nafasi, fursa ya kumtumikia Mungu,
Contemplating what heaven has done for him,
akitafakari kile mbingu imemfanyia,
his heart is moved with boldness and love and adoring,
moyo wake unavutwa na
boundless love
upendo ambao hauna kipimo
and adoring gratitude.
na furaha ambayo ni ya ibada.
He is eager to signalize his gratitude
Anakuwa na hiyo matamanio ya kuonyesha Furaha yake.
By devoting his ability to God's service.
Kwa kutumia uwezo wake katika huduma ya Mungu.
He longs to show his love for Christ
Anatamani kuonyesha upendo wake kwa Kristo
and for his purchased possession.
na kwa wale ambao Yesu amewanunua. Purchased possession ni wale ambao Kristo amewanunua.
He covets toil,
Ati ana tamani
kazi ngumu,
kazi, toiling,
hardship,
magumu,
sacrifice.
Kujikana.
Halafu inaendelea kusema ya kwamba the true workers for God will do his best
Mtendakazi wa kweli wa Mungu atafanya kile ambacho anaweza,
because in so doing he can glorify his master.
kwa sababu kwa kufanya hivyo ataweza kumtukuza Bwana wake.
He will do right in order to regard the
Hebu teremka hapo chini, anasema there is a picture.
Oh, there is a picture.
Ni paragraph?
This is paragraph 5.
Paragraph 5, aha.
There is a picture representing a bullock standing between a plow and an
Ati mbele yake kwa mtendakazi wa kweli wa Mungu kuna picha ambayo inawakilishwa na dume ambaye anasimama mbele ya plow. Plow ni alime.
And an altar.
Na pia ingine inasema atore madhabahu. Kwa hivyo anasimama kama hiyo dume, either alime ama atolewe kafara.
With the inscription ready to either, ready for either,
Kikiwa na kitu kitambulisho kinasema ako tayari kwa yoyo,
ready to toil in the furrow or to be
ako tayari kufanya kazi mchana ama kulima,
or to be offered on the altar of sacrifice.
Ama atolewe katika kafara katika madhabahu.
This is the position of the true child of God.
Ati hii ndio nafasi ya kila mtoto wa Mungu wa kweli.
Wa Mungu.
Kwa hivyo mnaona imefika?
Child of God, willing to go whether duty calls,
Akiwa tayari kwenda mahali popote ambapo jukumu litamhitaji, kujikana nafsi,
deny self, to sacrifice for the Redeemer's cause.
Akijitolea kwa ajili ya kazi ya Kristo. Ya mwisho ni Desire of Ages page 417. Desire of Ages page 417 ndio tuombe. Desire of Ages page 417. Mahali nasema submission. Cross means submission. Uko hapo page 417. Angalia mahali nasema submission unto death. Angalia hapo. Sijui imeenda wapi, na hiyo ndio tu nataka tufuge nayo. Page 417. Imepatikana. 416.3 tufuge na hiyo. Alafu 417.1.
416.
Dot 3. Submission.
Hiyo umesema ni 416 ama ni 417?
416.3, hutasoma yote. Wanasema submission, the words of Christ.
Dot 3.
Hapa wanasema
Submission even to death.
Anzia hapo juu kidogo tu.
To the disciples,
Ya hapo kwa wanafunzi, maneno haya yake,
his words, though dimly comprehended,
hata kama yalieleweka hayakueleweka vizuri,
Pointed to their submission to the most bitter humiliation,
Ati ililenga kwa kujisalimisha kwa ile kiasi ya chungu sana,
submission even unto death,
kujisalimisha mpaka kifo
for the sake of Christ.
kwa ajili ya Kristo.
No more complete self-surrender could the Savior
Hakuna kwingine kujikana nafsi ambacho Mwokozi angesema,
what have pictured,
angeonyesha kwa picha,
but this he had accepted for them.
lakini hii yote alikuwa amefanya kwa ajili yao.
Jesus did not count heaven a place to be desired when we were
Kristo hakutamani mbingu mahali pa kutamanika wakati sisi tulikuwa tumepotea,
lost.
Wakati tulikuwa tumepotea.
He left the heavenly courts
Aliacha nyuya za mbinguni
for a life of reproach and insult
kwa sababu ya kwa ajili ya maisha ya kupigwa, kutukanwa
and a death of shame.
na kifo cha aibu.
He was rich in heavens.
Enda 417.1 love for souls.
Eh?
417.1 love for souls.
Oh, inasema love for souls whom Christ died means crucifixion for self.
Yeah, kwa hivyo kusema tunapenda wale ambao Kristo aliwakufia inamaanisha kusulubisha na lakini tusahau ya kwamba hiyo msalaba ni kitu kizuri sana.
Nafsi.
Hicho ni kitu kizuri sana. Ikiwa tutakuja msalabani, na hii ni vizuri tuisome hata kama tumesoma nyingi. Minister, kitabu cha Christ Objects Lesson page 162. Ikiwa tutafika, tutachukua msalaba na msikize hii. Ikiwa tutafanya nini? Tutauinua msalaba. Msalaba utatuinua kuliko hata malaika ambao hawajaianguka. Mnasikia? 162. Angalia hapo hapo dot 3. To those. Nasema
Christ Objects Lesson 162 dot 3.
Mara nasema kwamba hebu leta nikuonyeshe ndio tusipoteze muda. The work of redemption, shika. The work of redemption ni doti, angalia. Somee hiyo tumalize nayo tufunge. Hiyo tuiweke mbele yetu madai.
Inasema the work of redemption involves consequence
Ati kazi ya ukombozi inahusisha matokeo
of which it is difficult for a man to have any.
Ati ambayo ni gumu hata kwa mwanadamu kuelewa.
The eye has not seen,
Macho hayajaiona,
nor ear heard,
masikio hayajaisikia,
neither have entered into the heart of man
na hayajaingia katika mioyo ya watu
the things which God has prepared for them that love.
mambo ambayo Mungu amewatengenezea wale ambao wanampenda.
As the sinner
Wakati mwenye dhambi
drawn by the power of Christ
anavutwa na nguvu ya Kristo,
approaches the uplifted cross,
anakaribia msalaba ambao umeinuliwa,
prostrates himself before it.
ananyenyekea kwa hiyo msalaba,
There is a new creation,
kunakuwa na kuumbwa upya,
a new heart is given him.
anapewa moyo mpya. Nyinyi mnataka moyo mpya?
Tunataka.
Aha.
He becomes a new creature in Christ.
Anakuwa kiumbe kipya katika Kristo.
Holiness finds that it has nothing more to require.
Ati ukifika msalabani ubadilishwe, ati holiness sasa inaona hakuna kitu inahitaji kingine kwa. Aha.
God himself is
Mungu mwenyewe ndiye
the justifier of him which believeth in Christ.
ambaye anamhesabia haki yule ambaye anamwamini Yesu.
That is Romans chapter 3:26.
Yeah, Warumi 3:26.
And who he justifies,
Na yule ambaye Mungu anamhesabia haki
them he also glorifies.
pia anamtukuza. Nyinyi mnataka kutukuzwa?
Amen.
Aha.
Greater
Sikiza sasa hii pointi na hii mshike vizuri.
Great as is the shame and degradation of sin through sin.
Ijapokuwa Ni kubwa sana aibu na kushushwa ambayo ililetwa na dhambi,
even greater will be the honor and exaltation through redeeming love.
Vivyo hivyo ndivyo itakuwa kuinuliwa na kutukuzwa na upendo ambao unakomboa.
To human being striving for conformity to the divine image,
Sikiza hii sasa. Kwa mwanadamu ambaye anatafuta kufanana na sura ya Mungu,
there is imparted an outlay of heaven's treasure,
ati anapewa hazina ya mbingu,
an excellency of power,
ati nguvu ambayo ni ya kipekee, excellence of power,
that will place them higher than even angels
ambayo itawainua juu kuliko malaika Ambao hawajawahi anguka.
kuliko malaika ambao hawajai.
Sasa msalaba ni kitu kibaya kweli? Si ni kitu kizuri? Hiyo ndio tu itatuinua, ituinue hata kuliko mara Basi wacha tumalizie na ombi.
malaika.
Tunakushukuru Baba kwa sababu ya neno ambalo limetukumbusha ya kwamba wakati umekwisha, ya kwamba mnyama na sanamu na alama na hesabu ya jina lake, ambayo pia ni unabii wa Ufunuo 17, yule mwanamke kahaba anaendesha mnyama. Unabii kuwahusu unaenda kutimia na already wameunganika na wanatafuta kuchukua kila kitu, wachukue serikali zote, wamechukua serikali, wamechukua dini zote, wamechukua uchumi, wanaenda kuchukua kila kitu, na watu wa Mungu hawataweza kununua na kuuza. Lakini tunashukuru sababu ya plani yako, mpango wako ambao ni wa kutuajiri katika shamba lako. Wakati mnyama na sanamu watatawala kwa lisali moja, unataka kutuajiri kama watumishi wako katika hilo saa ya 11th hour labor, ili tuweze kusimama ukiwa mwajiri wetu. Na kwa kweli ukiwa mwajiri wetu hatutahitaji chochote. Utakuwa ndiye mchungaji wetu, utakuwa ndiye unatupea chakula, utatupea maji, utatupea kila kitu, utatulinda. Na hata kama kwa bahati mbaya tunaweza kufa, utatufufua na utupee miili ambayo ni ya kutokufa. Asante Yesu, kwa sababu wengine wetu hatutakufa. Utabadilisha miili ukija mara ya pili na tutakuona kama vile ulivyo. Utusaidie, tunaomba, kwa sababu watu wengi hatujajiandaa, hatujapokea muhuri wako. Ushikilie pepo katika pande nne za nchi. Tunaombea taifa la Kenya, tunaombea Baba, ushikilie pepo za unyanyasaji ambao tunaona serikali ikinyanyasa, ikiondoa hata uhuru wa kujielezea. Baba, tunaomba ushikilie hizo pepo. Pia shikilia pepo za Wakenya ambao wanahisi wamenyanyaswa na wameanza kuandamana. Baba, shikilia ili tuweze kuwa na amani na utulivu Kenya. Ili Baba, watumishi wako wapate nafasi ya kuhubiri ujumbe wa malaika watatu na waweze kupokea muhuri wako. Tunashukuru Baba, maana unajua mahitaji yetu, na leta kanisa hili mikononi mwako. Unajua mahitaji yao yote. Baba, tukipenda uwaongezee, wawe wanakuwa kusanyika hapa wakiwa wengi, na pia wakutane mahitaji yao. Asante Baba kwa kuwa unaweza kuwatimizia mahitaji yao yote kulingana na utajiri ambao uko nao ndani ya Kristo Yesu. Kutana mahitaji yao ya kifamilia, mahitaji yao ya kibinafsi. Pia Baba, tunaombea wale ambao tunakuwa chini ya mwavuli mmoja, makanisa yaliyo Kariakoo, wengine ya kule Musadha, wengine kule Juja, na pia wengine Muthithi, na wengine kule Jukini. Baba, uwasaidie. Na pia Waadventista wa Sabato wana matengenezo popote walipo duniani, uwasaidie pia, uwaamshe kiroho tuweze kuungana katika kazi yako. Pia tunaombea Waadventista wa Sabato wa makanisa conference, Baba, nao pia uamshe, uwafikishe utukufu wako. Na tunaombea ulimwengu wote kwa jumla, tukiomba Baba ushikilie pepo katika pande nne duniani, pepo zisifume mpaka watumishi wako watakapopokea muhuri wako duniani, na onyo la mwisho liweze kufikia kila kiumbe, na ili ikifikia mlango wa rehema kufungwa na pepo ziachiliwe, watu wako waweze kusimama mbele yako kukiwa hakuna mpatanishi.
Tunaomba uharakishe kuja kwa Kristo mara pili ili tuende tupeleke nyumbani tukapumzike. Tumesikia kuna ahadi tamu umetuwekea ya kwamba ikiwa tutaweza kushinda kupitia kwa uwezo wa kuinua msalaba, utatuinua hata kuliko malaika ambao hawajaanguka. Tusaidie na utubariki. Uwe nasi katika jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amina.